Na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu hadi kulazo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, leo tuna mgeni wetu, shekhe wetu, mwanaharakati mwenzetu katika nchi yetu ya Burundi, Sheikh Muhammad Kanjali. Wengi tunamfahamu katika harakati za da'wa, ndiye mgeni wetu siku hii ya leo. Mada yake kama vile mlivyoona, akija kutueleza kwamba kiigizo chetu katika maisha yetu, katika kila kitu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada ni ya kwake, sisi ni katika kupita na katika kumkaribisha. Tunamuomba ajisikie huru kwenye uwanja wetu huyu. Wote wako hapa Kiswahili wanazungumza, wanaongea Kiswahili, awe huru katika lugha yoyote ile ambayo atakajisikia nyumbani ya Kiswahili, aweze kujisikia huru. Karibu ndugu zako, tunakusikiliza. Karibu Ustaz Kanjali.
Naam, asante. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunji qailaha min adhabin alim wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan rasulullah. Ibadallah, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah ta'ala wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Asifiwe na tukuke Allah jalla jalalu. Sifa kamilifu zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba msaada na kumuomba msamaha na kumuomba tuongoze katika njia ambayo iliyonyooka. Aliona Qur'an na Sunna kwamba ndio kiigizo chake akavifuata kwa moyo mmoja na Allah akamthibitisha hana wa kumpoteza. Na aliona Qur'an na Sunna kuwa ni upuuzi, vinamuingizia giza katika maisha yake, vinakuja kumhukumu na kumkosesha starehe zake, akavipuuza na akaviweka nyuma ya mgongo wake, huyo atapata hasara duniani, kabrini na kesho akhera. Wadhalika huwa alkhusranu almubin, na hiyo ndo hasara iliyokuwa kubwa ya waziwazi kwa binadamu. Enyi watu wa Allah, maneno mazuri ni Qur'ani takatifu, na mwenendo bora kuigia ni mwenendo wa kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na mambo mabaya katika dini, mambo ya kujianzia, mambo ambayo yana ushahidi ndani ya Qur'ani wala suna za mtume wala maneno ya masahaba viongozi baada ya mtume, au maneno tunayatupa katika kapo ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni sababu ya binadamu kuingia na kuhiliki ndani ya moto wa Jahannama. Allah tunamuomba atujalie sote tusio miongoni mwa watu wa motoni, bali atuwezeshe tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Allahumma amin. Amma ba'du, ibadallah, fausikum wa usi nafsi almuqassirati bitaqwallah. Baada ya mukaddima huyo, enyi waja wa Allah, na kuhusiani bila kusahau nafsi yangu pungufu, jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Unwanu maddatina alyawma, unwani ya mada ya leo inasema ar-rasulu huwa uswatul muslimina wa qudwatuna fi kulli shay. Mtume ndo kiigizo cha Waislamu na ndo muongozi wetu na kiigizo chetu kwa kila kitu. Ndugu yangu Muislamu, hayatuna muqaddara, uhai wetu umeshakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu azza fi ula ametukadiria na akatuambia tukitaka kuishi vizuri, akatuletea ule ambaye tumfuate ili tupate saadatu daraini, furaha ya sehemu mbili, saadatu dunia wal akhira, furaha ya dunia na akhira. Qala ta'ala fi surati Ali Imran, anasema Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran aya yake ya 31, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah anamwambia mtume atuambie sisi binadamu wafuasi wake, qul, yani qul ya Rasulullah, qul ya Muhammad li ummatika, sema wewe Muhammad kwa umati wako, waambie in kuntum tuhibbuna Allah. Ulama ulugha wanasema inni adatu sharti, ni kitu ambacho kinaonyesha sharti. Kama unataka kitu fulani Fanya kitu fulani katika lugha ya Kiarabu ile jambo. In kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli nyinyi mnampenda Mungu, hamko waongo na mapenzi ya Mungu, kama mnataka Allah yaone, sharti ni moja, fatabiuni, nifateni mimi Mtume Muhammadi. Mtakaponifata, sikilizeni natija ya kumfata mtume, ya kuwa kiigizo chako ni mtume. Allah anasema yuhibbukumullahu, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa rehma. Tizameni natija ya mtu kufanya kwamba mtume ndo kuduwatu huu, ndo kiigizo chake, ndo uswatu huu, ndo kiigizo chake cha maisha yake. Kwanza Allah atakupenda na atakusamehe madhambi ambayo unayowakosea, na Mwenyezi Mungu ni ghafuru rahim, ni mwingi wa msamaha. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Waqala aidan fi surati Ali Imran aya 159, vile vile Allah anasema fabima rahmatin min Allahi, na katika rehma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, katika huruma ambayo anatuonyesha Allah anatupenda si binadamu. Allah anamwambia mtume linta lahum, umekuwa laini kwao, umekuwa mtaratibu kwao, umekuwa rehma kwao, umekuwa ni mlaini maskini kwao binadamu. Allah anasema aje, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, laiti ungelikuwa mkakamavu ukawa msusuro ya kususua, ghalidha alqalbi, ukawa ni mgumu wa nafsi. Allah anasema lanfaddu min haulika, wangelikukimbia au wafuasi wako wangelikukimbia ya Rasulallah. Lakini Mungu anasema fa'fu anhum, waonee huruma, waombe msamaha, bimaana wasamaha wanapokosea, wastaghfir lahum, na waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, washawiruhum fil amri, na ushauriane nao katika mambo. Fa idha azamta, lakini utakapoazimia kufanya jambo, fatawakkal ala Allah, basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wanaomtegemea usiku na mchana. Walamu ayuha alikhwatu alahbab, naeleweni enyi vipenzi wangu, ndugu zangu wa Kiislamu, anna mutabaata rasuli amrun daruriyun, ya kwamba jambo la kumfuata Mtume Muhammad au kiigizo chetu, hilo ni jambo la kilazima, sio jambo la khiari kwamba mtu kitaka ufuate ukitaka uache. Hapana, mutabaatu rasuli amrun daruri, kumfuata mtume ni jambo la lazima. Bal huwa sirru alwahidu lidukhuli aljanna, bali kumfata mtume ni siri peke yake ya binadamu ama muislam kufaulu kuingia katika pepo ya Allah jalla jalal. Qala alayhi salatu wassalam, anasema mtume rehma na amani zimwendee, kullukum satadkhuluna aljannata illa man aba, inyi Waislamu wote duniani mtaingia peponi labda ule atakayekataa. Kila akaambiwa mtume, waman yaba ya Rasulallah, nani hivi ambaye ataona starehe za peponi, matunda ya peponi, wake wazuri, kupumzika, hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna kuchoka, hakuna tabu yoyote, hivi nani ambaye ataambia kuingia peponi akatae? Mtume akasema man atwaani. Tizama sa qudwatul muslimina, man atwaani ay man jaala hayatahu akunu ana qudwatan fi hayati, ule ambaye atajalia uhai wake ili mimi niwe kiigizo katika uhai wake, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Waman aswani, na atakayemfanya msanii ndo kiigizo chake, mtu maarufu duniani ndo kiigizo chake, mtu ambaye ni mcheza mpira mkubwa Cristiano Ronaldo ndo role model wake, mtu ambaye ni mwimba muziki mkubwa duniani ndo role model wake, akaacha kunifanya mimi kwamba ndio kiigizo chake, Mtume anasema dakhala nara, ataingia katika moto wa jahannama. Allah tunusuru na moto wa Islam. Wanabiyu jadhaba mu'dhama ummati bi akhlaqihi alfadila, na Mtume alayhi salatu wassalam aliwavuta watu waliokuwa katika umati wake ili wauone Uislamu na uzuri wa Uislamu, sio kwa maneno mengi, hapana, bi akhlaqihi alfadila, kwa matendo yake na tabia zake ambazo zilizokuwa njema. Walidhalika indama suilat ummuna Aisha radhiyallahu ta'ala an akhlaqi nabii, na ndio maana alipoulizwa mama yetu Bibi Aisha mke wa Mtume, alipoulizwa zilikuwa vipi tabia za Mtume, hapa ni baada wafatu Rasulillah, Baada ya kufa kwa Mtume alijiwa Bibi Aisha mke wa Mtume kipenzi chake, akauliza ya ummana, e mama yetu, kaifa kana khuluqu rasulillah, tuambie tabia za Mtume tuziige, tuambie tabia za Mtume tuzifuate, mtuambie Mtume awe kiigizo chetu, alikuwa vipi Mtume? Akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia ya Mtume ni Quran. Ulama wanatuambia yani annabiyu kana quranan yamshi ala wajhi al-ardi, Mtume alikuwa ni Qurani anatembea juu ya mgongo wa ardhi. Alikuwa tabia yake ni Qurani, akila ni Qurani, akilala ni Qurani, akitembea ni Qurani, akizungumza ni Qurani, akiamiliana na watu katika maisha ya kila siku ni Quranan yamshi ala wajhi al-ardi, ni Qurani ambayo inatembea juu ya mgongo wa ardhi. Enyi ndugu zangu Waislamu, na Allah amemsifu Mtume ili awe kiigizo chetu. Hakumsifia kwamba alikuwa ni Mwarabu mweupe mashallah, alikuwa sijui ni mrefu mashallah, alikuwa labda ni hapana. Allah amemsifu Mtume sababu ya tabia zake na jinsi watu wanavyofuata kumfata, sababu ana tabia za kufuata tabia njema. Allah anasema nun walqalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Allah katika Suratul Qalam anasema katika aya ya 5, wa innaka, tena Allah anatumia yani harfu taukidi, wa innaka, na ya hakika bila ya uongo, kiukweli, annaka, wewe, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia na maadili yaliyokuwa mazuri. Waislamu tumfanye Mtume kwamba ndio kiigizo chetu katika kila jambo, ndio mada yetu. Mtume ndio kiigizo cha Waislamu kwa kila maisha. Ukitazama Mtume sallama aasha fi hadhihi dunya 63 sana, aliishi katika huyu wa dunia miaka 63. Mambo yote utakayofanya Muislamu, elewa ya kwamba Mtume ni kiigizo. Ukiwa mfanya biashara, kiigizo chako ni Mtume. Ukiwa unaishi na majirani ambao sio Waislamu, Mtume aliishi nao, aliishi nao vipi? Ukiwa unaishi na Waislamu ndugu zako, uishi nao vipi? Mtume aliishi nao vipi? Ikiwa utasafiri, Mtume alisafiri, utasafiri vipi? Kwa hiyo ar-rasulu ni qudwatul muslimina fi kulli ashiyaihim, Mtume ndo kiigizo cha Waislamu katika mambo yao yote. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu. Wadinu khuluq, na vile vile muelewa kwamba huu Uislamu ni tabia. Na hapa kuna tambihi kubwa ambayo tapenda niitoe Waislamu. Kuna sampuli mbili za Waislamu. Kuna mtu ambaye ni Muislamu mzuri, yani mzuri wa dini, lakini mbovu wa tabia, na mwingine ni mzuri wa tabia, mbovu wa dini. Na kimoja hakifai, inabidi viungane Waislamu. Muislamu anapaswa kuwa mzuri wa dini, mzuri wa tabia. Ukiwa tu mzuri wa dini, tabia mbovu, wewe haufai. Na ukiwa mzuri wa tabia, mbaya wa dini, haufai. Hapa mtu anaweza kajulia vipi mtu mzuri wa dini mbaya wa tabia? Ndio mzuri wa dini ule ambaye yutabiqu sharai dinihi, anaweka praktike sheria za dini zake. Utakutana ni khamsu salawatu msikitini, utakutana ni mtu ambaye anafunga lendi na jeudi na beba, utakutana mahospitali ziaratul marid anakwenda, utakutana ni mwanaharakati wa dini, lakini sayyiul khuluqi, mbaya wa tabia. Yeye ana mdomo mrefu, anaishi vibaya na majirani, ni mchoyo, hana takrima, yani mzuri wa dini lakini tabia hamna kitu Waislamu. Ili ni jambo ambalo alifanya. Na wengine ni kinyume chake, mzuri wa tabia, alhamdulillah. Mama wa Kiislamu anasimama dogo nyumbani, akiingia watu manyumbani anawakirimu, anawashekea, anaishi vizuri na watu, hataki kuona mtu anapata shida, lakini haswali, hafungi, hajaenda Maka na uwezo. Huyu ni mzuri wa tabia, mbaya wa dini. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinakwenda pamoja. Wa dinu kulluhu khuluq, na dini ya Uislamu yote nzima ni tabia. Anasema Ibnul Qayyim Al-Jauzi, anasema mmoja katika wanazuoni wakubwa ambaye anaitwa Ibnul Qayyim Al-Jauzi ya kwamba ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote nzima ni tabia, dini yote nzima ni maadili mema, dini yote nzima ni tabia. Na leo kuna baadhi ya vijana tudogo maskini wamejipamba vazi ya dini sunna, alhamdulillah ni kitu kizuri, wanavaa sunna, wanafuga ndevu sunna, wanatoa dawa sunna, lakini kwenye tabia wamefeli. Wao wanajua kwamba matusi ndio kuongoza, wanawatusi wenzao, wanawatoa katika dini wenzao. Hii haifai ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuwe wazuri wa dini na wazuri wa tabia, hata kuwalingania watu. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ita katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mazuri. Hata ukimwona mwenzako anaenda vibaya, wewe mlinganie kwa mawaidha mazuri, unamuelekeza kwa njia njema, akiongoka fabia wanima. Kama atagarariza kuongoka, sio msiba wako wewe, umefanya yale ambayo yanakuhusu, umemaliza kufikisha, wala huwezi kumuongoza unapotaka wewe. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, hakika wewe Mtume hauwezi kumuongoza umtakaye, kwamba ule ambaye wewe Mtume unataka aongoke ndio aongoke kwa sababu wewe umetaka. Allah anamkatalia, walakinna Allah, lakini Mwenyezi Mungu yahdi man yashau, anamuongoza ule ambaye anayemtaka kwa utashi wake na hikma yake na elimu yake Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo dini ni tabia, tuache kujipamba kwa suna, kumbe huku chini tuna tabia mbaya, watu hawana adabu, watu wana maneno mabaya, watu ni wachoyo, watu ni wagumu, wanapokopa warudishi. Yaani unakuta mtu ana tabia mbaya lakini eti iko kwenye suna. Haya mambo laisa fil islami fi shay, wala hayako katika Uislamu kitu chochote, enyi ndugu zangu Waislamu. Ibnul Qayyim ndo akasema ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote nzima ni tabia. Faman zada alayka fil khuluqi faqad zada alayka fi din, atakaye kuzidi kwenye tabia amekuzidi dini. Ukimwona mtu anakuzidi tabia njema, huyo ndo ana dini kukuzidi wewe. Sasa leo watu wanajua kwamba dini ni mtu kutembea na vitabu vingi, dini ni mtu kuvaa makofia marefu. Hapana, dini ni akhlaq. Ad-dinu kullu. Ibnul Qayyim al-Jawzi, mwanachuoni mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, mtetezi wa sunna, anasema ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote nzima ni tabia. Faman zada alayka fil khuluqi faqad zada alayka fi din, atakaye kuzidi tabia njema huyo ana dini kuzidi wewe, ewe ndugu yangu Muislamu. Wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka kwa Jabir, Mwenyezi Mungu amridhie, kwamba kutoka kwa Bwana Mtume rehma na amani zimwendee alipata kusema, Mtume anasema inna min ahabbikum ilayya majlisan, hakika ule ambaye atakayekuwa na kikao ambacho kitakuwa ni kizuri sana, wa aqrabikum minni majlisan yauma alqiyama, na atakuwa karibu yangu sana siku ya Kiyama, siku nzito Waislam, siku ambayo jua litateremka, siku ambayo watu watasumbuka, siku ambayo mbingu zitapasuka, ardhi itabomolewa, itakuwa ni hatari. Mtume anasema hiyo siku hiyo, aqrabakum minni majlisan, atakayekuwa karibu yangu sana, wa ahabbakum ilayya, na ule ambaye nitakuwa nampenda sana hiyo siku ya kiyama tuwe karibu. Mtume akusema kwamba ni ule mwenye kwenda Maka kila siku kuhiji, ni ule mwenye kuswali visimamo vya usiku sana. Akasema ahasinakum akhlaqa, ni ule ambaye anasifika na tabia njema nilizokuza nazo mimi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na ndio maana Allah anasema kwamba anamwambia Mtume anasema sallama ya kwamba innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Tizameni ile hadithi Waislamu, tumsome Mtume alafu tumjalie awe mbele yetu, tutatembea vizuri. Wallahi, nakwenda kufanya biashara, hata nimtie Mtume ndo awe muigizo wangu kwenye biashara. Nataka kusafiri, hata nimuone Mtume alisafiri vipi. Nataka kuoa, nataka kuolewa, hata nimuone Mtume alioa vipi. Nataka kuishi na wake zangu, Mtume aliishi na wake, aliishi vipi. Nataka kula, Mtume alikula aje. Nataka kulala, Mtume alilala. Kila kitu utakuta Mtume hadatha anhu, alikizungumzia sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume kuonyesha kwamba tabia ndo Mtume anasema inama adatu hasri, na hakika na si vinginevyo, buistu, nimetumwa na Allah liutammima makarima al-akhlaq, nije nitamatishe, nije nimalizie makarima al-akhlaq, tabia zilizokuwa njema. Akusema innama buistu liuallima, nije nifundishe, liutammima, nitamatishe, nimalizie. Sababu gani? Mirorongo ya mtume wote min ladun Adam alayhi salatu wassalam ila habibina Isa alayhi salam ila qudwatina Rasulillah sallama jau liyuallimu nnasa wa ummatahum makarima al-akhlaq. Mission special walikuja kuwafunza watu tabia ambazo zilizokuwa njema. Ndio maana alipokuja mtume, kwa kuwa yeye ndo akhiru rusuli, mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake, ndo akawa amesema kwamba nimekuja ili nimalizie tabia ambazo zilizokuwa njema. Na Allah amemsifu mtume anasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe ya Rasulullah uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Wala yakul wa innaka ala suratin jamila, Mwenyezi Mungu atamsifu mtume ya kwamba hakika ya Rasulullah wewe uko na sura iliyokuwa nzuri. Wa innaka ala nasabin sharif, uko katika nasaba nzuri. Wa innaka ala fahin kabir, uko katika cheo kikubwa. Hapana, hivi vyote vikiwa alhamdulillah, kama vikuwa, sio lazima mtu kuwa na maumbile mazuri sana, sio lazima mtu kuwa na cheo, sio lazima mtu kuwa sijui na mapesa mengi. Allah alimsifu mtume na tabia. Ndio maana ni lazima kila mtu asifike kwa tabia zilizokuwa njema, kwa kuwa mtu wa kwanza kuwa na tabia njema duniani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume ndio kiigizo chetu sisi Waislamu. Enyi ndugu zangu Waislamu, wanasema ahadul ulama ya kwamba innamal umamu akhlaqun, hakika watu ni tabia, hakika watu ni tabia. Ma bakiyat, maadamu watakuwa na tabia njema watu, au watu watadumu na watafanya maendeleo. Fa inhum dhabat akhlaquhum dhabu, ikiwa watu watakosa maadili, wakaishi wanavyotaka wao, wakaishi kama minyama, elewa ya kwamba hawatokuwa na lolote katika hii dunia, hata kesho akhera hawatokuwa na chochote. Ibadallah, al-insanu hata idha abada rabbahu bishata anwa'i al-ibad, enyi watu wa Allah, binadamu hata muabudu Allah ibada zote anazozijua yeye, duna akhlaqin fadila, bila tabia zilizokuwa njema, bila kumfata mtume tabia zake, fa inna hadhihi libadati kullaha la tughni anhu min Allahi shay'a, hakika hizi ibada zote ambazo anazozikimbilia anazozichokea hazitomsaidia Allah na chochote, hazitomfana Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Enyi ndugu zangu Waislamu, ushahidi wa hayo ni nini? Akhrajahu Ahmad min hadithi Abi Huraira, ameitoa Ahmad katika musnadi yake kutoka katika hadithi ya Abi Huraira, Allah mridhia, anasema kwamba aliambia Mtume, ya Rasulullah, anasifiwa Mtume, ya Rasulullah, fulanatun tasumu nahara wa taqumu laila, ule mama fulani anafunga mchana na anaswali usiku. Wakamsifu mama fulani wa pale mtaani ambaye alikuwa anafanya ibada tofauti, miongoni mwazo alikuwa anafanya ibada ya kufunga mchana na ibada ya kuswali usiku visimama. Ni ibadatani adhimatani jalilatani allatani la yutiquhuma ghairu taqi, ni ibada mbili tukufu mno ambazo hawezi akaziweza isipokuwa mcha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kufunga mchana na kuswali usiku. Pale pale Mtume alayhi salatu wassalamu akafurahi, lakini wakamwambia walakinaha tuudhi jiranaha, lakini tabu ya huyo mama na ibada zake zote, ana tabia ya kuwakera majirani, anaishi vibaya na majirani, anawatukana, anawaudhi, anawakera. Pale pale Mtume akatoa jibu lifupi, short in clear, fupi na kueleweka, akasema la khaira fiha innaha finnar, ana kheri hata moja, huyo ni mwanamke wa motoni. Tizamani na ibada zake za kusaumu mchana, kufunga usiku, maadamu waishi vizuri na majirani, la khaira fiha innaha finnar, ana kheri hata moja, ni mtu wa motoni. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tujisifie ama tujipambe na pambo la ibada ya kidunia ambayo ni tabia njema, na tumtie Mtume alayhi salatu wassalamu au ni kiigizo chetu ili tuweze kufaulu fi dunia wal akhirah. Na vile vile Allah tabaraka wa taala ametuhusia sana ndani ya Qur'ani tumfate Mtume. Anasema ndani ya Qur'ani, wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamfata huyo Muhammad ibn Abdullah mtaongoka. Muislamu hawezi kuwa mtu mwema, Muislamu hauwezi ukaongoka, hauwezi ukaishi salama kama ukumfata qudwatul muslimina Mtume Muhammad sallam. Na ndio maana tunaonatia duniani watu wote, musliman kana au kafiran, awe muislamu awe kafiri, elewa ya kwamba dunia haiwezi ikaenda salama kama hatukumfata kioo cha jamii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah anasema wa in tuti'uhu, ikiwa mtamfata mtume tabia zake, mkaishi kama alivyoishi, mkala kama alivyokula, mkamjalia kwamba awe mbele yenu kwa kila kitu, tahtadu, mtaongoka na mtakuwa watu wema. Vile vile Allah anaendelea kutusisitiza tumfanye mtume ndio kiigizo chetu, anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambaye atakayekuleteni mtume yote bila kubagua yachukueni. Fakhudhuhu fi'lu amri, yachukueni. Wama atakum, yale yote aliyokwambieni mtume, aliyokuleteni mtume, aliyoyafanya mtume, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale yote aliyokatazeni, aliyokwambieni acheni, aliyokwambieni epukaneni na haya mambo, achaneni nayo. Hapo ndo mtafaulu, enyi ndugu zangu Waislamu. Mtume sallam alikuwa ni kiigizo toka ajawa mtume. Yaani mtume aliumbika aga na mprepare aje kuwa ni mtu wa ajabu duniani. Sallu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa pale Maka, palikuwa mshairi mmoja anaitwa Hassan ibn Thabit. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni fasihul kalam, alikuwa anajua kusema sana, anatunga mashairi, ilikuwa ni hatari. Wale shurafa Maka wakaambia kuna kijana ambaye amejitokeza anaitwa Muhammad ibn Abdullah, anadai utume, anapiga vita hii miungu yetu, tunataka umtungie mashairi ya kuweza kufanya nini? Mashairi ya kuweza kumponda. Kupitia mashairi yako na vina vyako itasababisha watu wamtoke nyuma na watampiga vita na atazimika. Hassan ibn Thabiti wanatuambia kwamba ulama utarehe akamejiweka pale anasubiria Muhammad atoke aanze kumtolea mashairi ya kumtukana, kumwaibisha kunani. Mara ya kwanza anamuona na ufasaha wake, Allahu akbar. Wanatuambia indama raa nabiya sallallahu alaihi wasallam awwal marra, wakati alimuona mtume anatoka, hajawa mtume, manake ndo anaanza ile kuwalingania, manake angali mwanzo wa Uislamu, ndo anajitangaza Uislamu. Alipomuona tu akajikuta amerokopa maneno, amezungumza maneno ambayo ni ya kumsifia mtume na ya kuenda kinyume na wale maneno ambayo amesajiliwa na Tarikhul Islam. Akasema wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin fakaannama khuliqta kama tasha. Haya maneno ambayo amesajiliwa. Akasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini, na mzuri kama we Muhammad jicho langu mimi sijawahi kuona. Allahu akbar. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa, na mzuri wa maumbile kama wewe hakuna mwanamke duniani ambaye ameshazaa mtoto kama wewe. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa umeepukana na aibu zote, hauna aibu. Mtume alikuwa na aibu, alikuwa na jasho za kunuka, alikuwa na aibu. Rasulul umma sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio kiigizo chetu, akasema khuliqta mubarra'an min kulli aibin fakaannama khuliqta kama tasha, utafikiri umeumbwa kama unavyotaka. Ulikuwa unamwambia Mwenyezi Mungu, macho yangu yafanye hivi, masikio yangu yaweke hivi, mdomo wangu we kiasi hichi, mikono yangu na vidole vyangu viwe hivi. Fakaannama khuliqta kama tasha, utafikiri umeumbwa kama unavyotaka. Huyu ni Hassan ibn Thabit ambaye baadaye alikuja kuwa sahaba mzuri wa Mtume na alikuwa ni mshauri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tizameni Mtume alayhi salatu wassalam, fi bidayati lislam, ndo anaanza kulingania kwa tabia zake njema na muonekano wake ni mtu ambaye anasifiwa, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam anasambia Waislamu ambao wale ambao watakayetetea Uislamu na watakuwa ni mashuhada bila kwenda kupigana vita ni watu gani? Alladhina idha ruu dhukira Allah, ni wale ambao wakionekana barabarani anataja Allah tabaraka wa taala. Wakionekana barabarani unauona Uislamu. Kumbe Muislamu anapasha kuonekana kwa kila kitu. Akipita mavazi yake huyo ni Muislamu, akipita mwenendo wake ule ni Muislamu, akiwa anauza ananunua ule ni Muislamu, akiwa kwenye makundi ya wanawake wenzake anapoongea kwa adabu na heshima na utaratibu na aibu ule ni Muislamu. Kwa hiyo Uislamu wazuri wale ambao idha ruu, wanapoonekana kwenye mambo yote, dhukira Allahu, anakumbukwa na kutaja Allah tabarakahu wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalamu ni kiigizo cha Waislamu chote kwa maisha ya binadamu yote ambayo tunayoyaishi katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni kiigizo chema katika mambo tofauti. Mtume alayhi salatu wassalam, kana nabiyu qudwatan fil insaniya, Mtume alikuwa ni kiigizo katika ubinadamu.
Sote tunaelewa Mtume alikuwa ni binadamu, alikuwa na majirani, alikuwa anaishi na watu, lakini kwa kero ambazo alikuwa anaishi na wale makafiri wa Maka na jinsi alivyokuwa anaishi nao, alikuwa ni kudwatan fil insania, alikuwa ni kiigizo katika ubinadamu. Tunaelewa kwamba alikuwa na jirani yake ambaye alikuwa Myahudi, alikuwa na mkera, anaenda anafanya mahaja zake pale mbele ya mlango wa Mtume, ili Mtume akiamka akanyage ule uchafu wala akereke. Mtume akamjua, akajua ni jirani yangu fulani ambaye anakujaga na haja zake, uchafu wake anamwaga mbele ya mlango wangu, lakini ya nini tugombane? Tazameni tabia ya Mtume, anachukua kipawa, anatoa ule uchafu, anasawazisha udongo mzuri, anakaa kimya. Alikuwa na uwezo wa kuambia maswahaba zake wale wenye nguvu wamchukue jamaa wampige sawa sawa, lakini kana qudwatan fil insania, alikuwa ni kiongozi katika tabia za ubinadamu. Ule kijana akaenda hivyo, akawa anamkera Mtume hivyo, na miezi imepita, kijana akaumwa tabani. Mtume alipojua habari, fajaahu yazuruhu, akaenda kumtembelea. Tizameni, mtu ambaye anakufanyia uadui hivi, wewe unapoishi na ndugu zako binadamu wenzako, ule ambaye anakufanyia uadui unamtamania kheri ama shari? Sasa Mtume anatuambia mtamanie kheri yule ambaye ni adui yako anakutamania shari. Kama alivyosema Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa mwaminifu mwenzenu mpaka uwe na roho ya kumpendea mwenzako kile ambacho unachipendea nafsi yako. Wa ahibba li nafsika wa ahibba li ghairika ma tuhibbu li nafsika, na uwapendee ndugu zako yale ambayo unajipendea mwenyewe. Yaani wewe Muislamu ukiwa unapenda mazuri uyapate wewe peke yako, wenzako watajijua. Hii katika dini inaitwa anania, umimi. Ili jambo ni kitu kibaya, wala wao hujakuwa haujamchukua Mtume kwamba ni kiigizo chako. Ule kijana alipoumwa ule Yahudi, Mtume akaenda kumtembelea, anaona shtuka, anakuja kulimalizia, akaambia usiogopi, mimi ni jirani yako mwema, wewe ni rafiki yangu, nimekuja kuona siku nyingi sioni amana. Yale amana ambayo ulikuwa unaniletea mbele ya mlango wangu kila siku asubuhi, nilikuwa najua ni wewe, lakini ubaya, faida ya ubaya ama radul fili ya ubaya sio kurudisha ubaya. Mimi ni ndugu yako, ndugu yangu, tuishi kwa usalama na Mwenyezi Mungu akujalie upone. Nimekuja kuona, basi naondoka, Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Akaondoka. Allahu akbar. Ulama utarefu wanatuambia ili jambo la tabia njema lilimwathiri ule kijana, akaona hakuna mtu kama huyu, namfanyia haja kubwa kwake, namtilia miba, yale mautumbotumbo ya mbuzi, mauchafu. Radul fili anakuja kuniona na maneno mazuri na upole, na ana uwezo na vijana wa kuambia wanitandike. Akasema muiteni, muiteni huyo Muhammad. Akaanza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Toka leo nashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa katika haki isipokuwa Allah, na wewe Muhammad ni mtume wa Allah. Ndio maana anatuambia inna rasula jadhaba mu'dhama ummatihi bi akhlaqihi alfadila, mtume aliwavuta watu wengi ndani ya Uislamu kwa tabia njema. Aina nahnu wa akhlaqu nabii, tuko wapi sina tabia za mtume? Tuache maneno mengi, tabia hamna, mwenendo mbaya, uchoyo ni sisi, roho mbaya ni sisi. Hivi vitu tunamuiga nani Waislamu? Tumuige mtume kwenye kila jambo. Kana nabiyu qudwatan fil insania, mtume alikuwa ni kiigizo katika maisha ya binadamu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, kana nabii sallallahu alaihi wasallam qudwatan fil muamalat, mtume alikuwa ni kiigizo katika maisha ya kila siku, namna ya kuamiliana na rafiki yako, mtu wa ndugu yako kazini, ndugu zako katika familia. Alikuwa ni kudwa fil muamalat, maisha ya kila siku. Anatufunza mtume tusichukiane. Leo chuki zimekuwa nyingi mpaka mtu na ndugu yake ambao wanachangia kizazi fuko moja. Watanzania tuambia watu ambao shahwa yao ni moja, wanachangia baba na mama, wallahi wanahusudiana, wanatakiana mabaya. Haya yote ni ya nini ndugu zangu? Na kiigizo chetu anatuambia katika hadithi yake, la tabaghadu. Tizameni kiigizo mtume anapotufunza tuishi, la tabaghadu, msichukiane, wala tahasadu, msioniane husda, wala tadabaru, wala msipeane migongo, wala tanajashu, wala msibiane katika biashara. Tizama mtume anavyotuhusia, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah wa ndugu, mpende ndugu yako kheri. Hii dunia tunapita, mtume alitufunza kheri, na si kama tunamfuata, tupendane, tuache majungu, tuache kusudiana.
Tuache yani kuona mwenzako ameneemeka vikakuuma, ile ni neema ya Allah aliyompa. Muombee dua Mungu amzidishie na wewe Allah akupe, lakini kuwa na husda havina chochote katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume alitufunza tupendane. Mtume alikuwa hana husda Waislamu, na akatwambia iyakum walhasada, jiepusheni mbali na husda. Na husda Waislamu ni tamani zawali ni'mati akhi, kutamani neema aliyokuwa ndugu yako yoyote ile muondokee. Hii ndio husda. Kwa hiyo husda ni kitu kibaya, na Mtume akatukataza tusihusudiane. Sababu gani? Fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhataba, hakika ya husda inakula mema yako, inakula swala zako, inakula ziara zako za kheri, inakula sadaka yako, kama jinsi moto unavyokula kuni kavu. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile Mtume alayhi salatu wassalam kana qudwatan fi nisaihi, alikuwa ni KIIGIZO chema, alikuwa ni KIIGIZO chema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni KIIGIZO chema kwa wanawake zake, alikuwa ni KIIGIZO chema kwa wanawake zake. Ndugu zangu Waislamu, alikuwa ni KIIGIZO chema kwa wanawake zake. Mtume anaishi na wake. Enyi wanaume ambao mnaishi na mke wako umoja ama wawili mpaka wane, unaishi vizuri na wake zako kama alivyoishi Mtume. Anatuambia Aisha radhiallahu ta'ala kwamba kana nabiyu yuhadithuna wa nuhadithuhu, maisha ya ndoa, alikuwa Mtume anatuongelesha na sisi tunamuongelesha, anakaa wake zake nyumbani. Leo wanaume anachukua masaa 4, 5, 6 amekaa kwenye ligala nyumbani kwake, hana muda wa kukaa na mke wake, hana muda wa kukaa na familia yake, hana muda wa kukaa na watoto wake, awafundishe dini, awafundishe akhlaki, awafundishe maadili. Yani maligala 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 mpaka 5 ya usiku. Alfajiri anatoka watoto wamelala, anarudi usiku watoto wamelala. Haya malezi yatakuwa wapi? Mtume alikuwa anaishi na wake zake. Bibi Aisha anasema kana nabiyu yuhadithuna wa nuhadithu, Mtume sallama alikuwa anatuongelesha, anatutania na sisi tunamtania, lakini wa idha uqimati sala, wakitoa tu adhana, qama kaannahu la yaarifuna, anasimama utafikiri hatujui. Bimaana Allah anamuita, sisi tunakuwa tumemaliza haki yetu kwake. Kwa hiyo Waislamu, hata wale ambao wana wake zao, tujitahidi wale ambao wana wake zaidi ya mmoja, eshi vile vile kwa usalama, eshi nao kwa mapenzi, ukuwa mwadilifu baina yao. Mtume alayhi salatu wasallam tuambia kwamba yoyote ule man kana lahu zawjatan, hadithi ya Mtume, yoyote ule ambaye atakayekuwa na wake wawili, wake wawili wanakupanda, famala ila ihdahuma, akampendelea mmoja. Wabi mdogo mara nyingi ndio wanapendwagwa, na hii ni makosa wanafanya. Haupashi kumpenda bi mdogo sana kuliko bi mkubwa, na haupashi kumpenda bi mkubwa sana kuliko bi mdogo. Umewapenda wote sawa. Mapenzi na kusudia ni mapenzi ya kuwaonesha na mapenzi ya kuwagawia vitu na zao. Mapenzi ya moyoni, hiyo ni siri yako na hutakiwi kuisema. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akasema kwamba yoyote atakayekuwa na wake wawili akamili akapendelea umoja dhidi ya wengine, buitha yauma alqiyama washiku, atafufuliwa siku ya Kiyama upande wake umoja umeoza unadondoka nyo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru na ajalie wale ambao wanaishi na wake zaidi ya umoja kuwa waadilifu. Hii yote ni kudwa Mtume, mpaka Mtume anakuwa kudwa katika nyumbani kwake. Kana nabii yakhdumu ahla baiti, Mtume alikuwa anawatumikia watu wa nyumbani kwake kila kabisa. Anasema mimi leo nitakunda, nitakonga kuni, leo nitavunja kuni, leo nitachota maji. Mtume sio aibu, dada wa Kiislamu ama kaka wa Kiislamu, tunakuta nyumbani kwako mke wako uko nakata vitunguu na tomate, na wewe uko nakata nyama au uko natoboa rengarenga, sio vibaya wala sio aibu, japokuwa watu watakucheka kwamba huyu anahukumiwa, huyu ni dayuth, lakini wewe ni mutabiqu sunnata rasulillah, wewe unatekeleza sunna ya Mtume. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni kudwa kwa sisi namna ya kuishi nyumbani na majirani, nyumbani na watu wa nyumbani, mke na watoto, wa ndugu na kadhalika. Kwa kumalizia, Waislamu, kana nabiyu qudwatan fil bai'i washira, Mtume alikuwa ni KIIGIZO chema katika kuuza na kununua. Maisha yetu mengi ya leo tunaishi katika hizo biashara, mtu ananunua na anauza. Mtume alikuwa ni kudwa, alinunua aje, aliuza aje, alifanya biashara vipi, hata kwenda dukani kununua ilikuwa ni aje. Mpaka leo Muislamu anaswali vipindi vitano, la haula wala quwwata illa billah, anakwenda na franga 5,000, anakwenda dukani kununua kitu cha 2,000. Ule botike, ule mtu wa dukani Anachanganyikiwa, ile 5,000 yako anaichukua, yeye anajua umempa 10,000, 5,000 umechukua tu 2,000, na bila kurudisha 3,000, yeye anafikiri umempa 10,000, anakurudisha fulani 8,000. Wallahi unaelewa kwamba vizuri amekosea, unachukua kitu chake, unachukua na zile fulani unatia mfukoni, unaondoka. Aina nahnu wa akhlaqu nabii, tuko wapi si na tabia za Mtume? Mtume alayhi salatu wasallam ametukataza kula haramu, ametukataza kuwa ghashashu na watu ambao ni wa escrow, ametukataza. Tosheka na kidogo ambacho Allah alichokupa ili uweze kuongokewa katika hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu anatuambia rahimallahu abdan, Mwenyezi Mungu amrehemu mja, Allah amjalie kila la kheri mja, Allah ambarikie mja ambaye samhan idha baa, ni mtu mlaini, mtu mwema, mtu ambaye yuko correct anapouza. Samhan idha ishtara, anakuwa ni mtu correct anaponunua. Samhan idha qada, anakuwa ni mtu safi anapokopesha. Wa samhan idha qada, na vile vile anakuwa ni mtu mwema, mtu ambaye yuko correct anapochukua deni. Hayo yote ni maisha ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anatufunza, na vile vile Allah tabaraka wa taala ametaka ili tuongokewe. Kawaida Allah ametuumba sisi Waislamu tuishi vizuri duniani na akhera. Innama khuliqati dunya lakum wa antum khuliqtum lil akhirah. Anasema Mtume, hakika hii dunia na vilivyomo vya halali vyote vimeumbiwa sababu yenu nyinyi binadamu, lakini nyinyi mmeumbiwa akhera. Kumbe tutumie hizi mali za dunia, tutumie haya mastarehe ya dunia ambayo ni halali kwetu kwa wema na uchamungu, ili tustarehe duniani na kesho akhera. Na vile vile hauwezi ukastarehe, hauwezi ukawa ukaishi raha, hauwezi ukaongokea katika hii dunia kama hukumfanya Mtume awe kiigizo chako Muislamu. Wa in tuti'uhu tahtadu wama ala rasuli illa albalaghu mubin. Na ikiwa mtamfuata Mtume mkamtia yeye ndio dereva wenu wa maisha yenu yote, ya nyumbani, ya barabarani, ya kazini, ya sokoni, ya wapi na wapi. Wa in tuti'uhu, wakati tu jambo lolote ambalo unataka kulifanya wewe unauliza Mtume anasema aje hili jambo. Ewe na fulani, nilikuwa nataka tusafiri twende Kampala tufanye hivi na vile. Haya ambayo tunayaendea Mtume anayasema yeko nini? Ewa nilikuwa nataka twende tumchumbie yule mwanamke na nini na nini. Sawa, huyu uchumba ambao tunataka kuingia ndani, Mtume anasema nini? Yaani mambo yote we unauliza, madha yaqulu rasulu an hadha shay, anasema nini Mtume kwa hili jambo? Ukimchukua Mtume ukamweka mbele ya macho yako, ukampa usukani wa gari yako aendeshe wewe nyuma yako, hautofanya ajali na mtafika salama huko mwendako Muislamu. Lakini ukichukua sunnatun nabawia ukatia pembeni, ukamwona Mtume amepitwa na wakati, wewe ndio umepitwa na wakati, utahangaika, utasumbuka na huko mbele hautofika salama, lazima utagonga. Allahumma qad ballaghtu fashhad, e Mwenyezi Mungu nimefikisha, wewe shahidi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu ambao wananifuatilia katika kipindi hichi cha Zoom chini ya uongozi ya ndugu yetu Bwana Sheikh Kudra, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mawaidha haya yanifae mimi na nyinyi ndugu zangu wote ambao mnaonisikiliza biidhnillahi tabaraka wa taala. Naktafi bihadha alqadar wa rubbama nastaqbil ba'd alasila qabla ad-du'a wal khitam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana kwa maudhui nzuri kama vile hii ambayo imepitia sekta nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tunaye shekhe wetu mpaka muda huu. Kwa wale ambao wana swali wanaweza wakauliza katika muhadhara ambao aliozungumzia katika muda huyu. Tunapokea. Naam, Siddiq, karibu.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndio napenda kutoa shukrani kwa darsa. Shekhe, naomba kujaze kheri.
Amin, amin.
Naam, nilikuwa napenda kuulizia tu katika hii hadithi ambayo ulisema kama Bwana Mtume alikuwa anawasaidia wakeze nyumbani. Nilikuwa napenda kujua ni katika mambo gani hasa ambayo alikuwa akiyafanya Bwana Mtume kuwasaidia wake zake. Manake naona siku hizi imekuwa ni changamoto sana baadhi ya kina mama, na wala sipendi nieleweke vibaya, napenda niweke disclaimer kama si kusema labda nataka kupromote watu wasiwasaidie wake zao, la hasha.
ila lakini tu nilikuwa napenda kujua katika mambo ambayo alikuwa anawasaidia wake zake ni katika mambo gani hasa. Naam, jazakallahu khair.
Amin. Naam, inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kheri ndugu yetu kwa swali lake hili, lakini pia Allah tabaraka wa taala ajalie iwe ni katika kuelekezana na itubadili ya sasa sisi ambao tulikuwa tukiishi kinyume na tabia za Mtume tujielekeze. Mtume alayhi salatu wassalamu wanatuambia alikuwa yakhdumu ahla baitihi, anawatumikia watu nyumbani kwake. Na ulama tarikhi wanatuambia alikuwa anawasaidia kazi za nyumbani, lakini zile kazi ngumu ambazo watu wake wanaziweza bishikil anfus, wanaziweza kwa uzito mkubwa, mfano kupasua kuni, mfano kunyanyua chombo cha maji, mambo kama haya. Kuna hadithi nyingi zinaeleza kwamba Mtume sallama alikuwa anapasua kuni kwa ajili ya watu wa nyumbani kwake. Kuna hadithi nyingi zinatuambia Mtume sallama alikuwa anakokota na kamba kile chombo ambacho kimechukua maji kule kwenye kisima, kwa sababu ni kazi ambazo zinahitaji nguvu. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalamu, licha hata nyumbani kwake, hata siku moja walikwenda kwenye safari fulani ya maswahaba, ikaonekana kuna sahaba ambaye wakiribu mbuzi, wakawa wanapanga kazi ya kwamba alayya dhabhuha, mmoja akasema mimi nitaichinja, mwingine akajitokeza wa alayya salkhuha, mimi nitaivua ngozi, mwingine akajitokeza wa alayya tabkhuha, na mimi nitafanya nini, nitaipika. Pale pale wakamwona Mtume akasema wa ana alayya jam'u al-hatab, na mimi najikubalisha nitakusanya kuni za kuipika hiyo mbuzi. Kuonesha Mtume alikuwa ni very simple sana kwa watu wake, lakini inapofikia wakati sasa wa ibada, kama anasema Bi Aisha, qama kaannahu la yaarifuna, anafika anastopisha kila kitu, anawahi msikitini kwa ajili ya kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kuli hali, Mtume alikuwa anawasaidia watu wa nyumbani kwake kazi za nyumbani za kawaida ambazo zinatumika nyumbani, kama kuchota maji, kama kupasua kuni, kama labda kumsogezea kitu fulani, masuala kama haya. Na hii ni ishara ya kwamba we mke, we baba ambaye ni mme wa mke wako, labda mke wako maskini ya Mungu anaweza kuwa labda yuko kwenye kizazi, ana wiki amezaa, anaonyesha labda bebe anasumbua na nini, jitahidi kumuonea huruma. Sio kwa kwenye kizazi sasa mtoto ukakonga mambo unipashie maji ya kuoga. Ili jambo unaliweza ndugu yangu, jitahidi ulifanya hata wewe peke yako, wala si kwamba ni kuhukumiwa wala nini, hapana, bali miongoni mwa mambo ambayo inabidi tumuigie Mtume katika kuwa na huruma na watu wa nyumbani kwetu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam.
Naam, jazakallahu khair Sheikh. Sema kidogo ningeweza kuomba labda kama kuna hii hadithi ambayo umeisema hapa mwisho ambayo Bwana Mtume masahaba walisema mimi nitafanya hiki na mimi nitafanya hiki na yeye akasema na mimi nitaleta kuni. Je, naweza kuipata labda katika kitabu gani au ni hadithi namba ngapi?
Kama nitakuwa sikusahau, kitabu Minhajul Muslim babul muamalati, hadithi itakuwa ipo kama nitakuwa sikusahau, lakini babul muamalat katika vitabu vingi sana, namna ya kuishieshi maisha ya social.
Naam, naona Sheikh simsikii, sijui kama wengine mnamsikia. Naam, Sheikh Kudra, Sheikh naona asikiki, sijui kama wewe unamsikia huko.
Naona kidogo connection imechanganya kule, lakini
Ndiyo, lakini nashukuru, jazakallahu khair. Allah yakujaze khair.
Rafiki dakika ngapi tu tuwe na subra. Ndugu yetu iPhone ndio atakuwa ni mwenye kufuatia baada ya suala hili ambalo limeweza kupita insha Allah. Naona kidogo connection imeweza kuchanganya, lakini tuwe na subra, mnamo dakika chache huenda shekhe akarudi kupanda hewani insha Allah. Naam.
Kuhusiana na swali letu ambaye muhadhara wetu ambao Sheikh amezungumzia kuhusiana na akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye kusaidia mpaka watu wa nyumbani kwake. Leo katika maajabu mengi ambayo yanatokea katika jamii zetu, unaweza ukamkutana mwanamama maskini ya Mungu anaumwa, mwanamama maskini ya Mungu amepatwa na dharura fulani, unamkuta maskini mke wake, mume wake anashindwa kuchukua nafasi ya kuweza kumsaidia mkewe. Ni jambo ambalo linaloumiza kabisa, kwa sababu hawa kina mama nao pia ni katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake ni pande zetu sisi, wanawake ni pande zetu sisi. Kusaidia hao kwetu ni katika masala wajibu, kama vile alifanya Mtume alaihi wasallam. Na pia hii inatufunza kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mbinafsi katika yale ambayo yanaweza kuwa yanawashinda wakeze. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweza kuyasimamia kama mwanaume. Leo namkutana mwanamama amechoka, taabani, ameshinda anafanya kazi za nyumbani, kisha wewe unakuja, la kwanza unauliza chakula kiko wapi, akupatie chakula na baadhi ya wengine. Na yote hayo kuna vurugu ambazo zakutana ziko nyumbani, watoto au mengineyo. Si aibu kukosha vyombo kwako, aibu kumsaidia mkeo kukunja nguo, kupiga pasi, kufanya baadhi ya kazi za nyumbani. Kwanza unapata thawabu kwa kile kitendo ambacho unachomsaidia kwacho nani mke wako katika kazi nini za nyumbani. Haya alitufunza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuonesha kwamba yeye kama mtume kiigizo chetu, yeye kama mtume ambaye ndiye ameutawalia umma huyu kutufunza mambo ambayo tutakayosimamia hasa katika haya masala. Maskini ya Mungu, hawa kina mama wengine ni wepesi, na hali tunazozifahamu nyingine za huku Ulaya, unajikutana wewe unatumika, mke wako anatumika. Mnapofika nyumbani muda wa jioni, yani wewe unafika tu raha mustarehe, kukunja miguu, kisha unategeza sasa nani mwanamama afanye nini, apike, afanye nini, wewe simu yako tu. Kipi ambacho unachostahili kufanya? Kwa nini msiingi pamoja mafigani ukamsaidia ingalau jambo lidogo, unapata thawabu kama kumpa rasio nyumbani mke wako akaemea akapika mkala, unapata thawabu kwa hilo. Vipi kuchukua na kuweza kumsaidia mkeo katika masala ambayo ni mazito kwake? Na mnaona shekhe amerudi, naona shekhe amesharudi. Na iPhone apandishe mkono, ampandisha mkono, anaweza kuuliza swali. iPhone.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru sana Sheikh wetu Muhammad Kanjali, Allah kuhifadhi na kufanyie sahali katika kazi ya dawa.
Amina.
Sheikh wetu, naona Burundi huko unatesa kwa kazi ya dawa.
Amin.
Mungu akufanyie wepesi kwa kweli.
Amina, asante.
Tunaonaga darasa zako zinapita kwenye mitandao, sisi watu wa Sweden.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuuliza swali lakini niko nje ya mada kidogo. Vipi hukumu ya mtu kuvaa msalaba? Anavaa labda kasheni kana alama ya msalaba. Tukiangalia wasanii wetu wa Bongo ni Muislamu lakini anavaa msalaba. Na vipi hukumu ya Muislamu ambaye amefanya tu alama ya msalaba kwa kuashiria na vidole, lakini ndani ya moyo wake haitakidi kwamba Yesu ndiyo Mungu? Vipi hukumu yao watu wawili?
Ndio.
Tafadhali.
Ndio. Swali la dada yetu linaeleweka, jazaa Allahu khaira aljazaa. Vipi hukumu ya mtu kuvaa msalaba na ni vipi hukumu ya mtu kuashiria alama ya msalaba, japokuwa yeye katika itikadi yake hakubali kwamba Yesu ni Mungu, bali itikadi kama Mungu ni mmoja. Ni kweli hadithi ambayo ni mashuhuri, innamal a'malu binniyat, kila kitendo Allah anakihukumia kwa nia. Kama nia yake yeye sio kumkufuru Allah na kukubali kwamba Yesu ni Mungu, bado yuko kwenye Uislamu. Lakini ile dhambi ya alama ya kumkufuru Mungu, ile dhambi anayo, kwa sababu dhambi inaandikwa kwa nia na inaandikwa kwa vitendo. Mtu anaweza kazini akasema mimi nilikuwa sina nia ya kuzini, wallahi ilikuwa ni hapana. Kitendo kinaandikwa na vile vile nia zinaandikwa. Kwa hiyo Wale ambao wanavaa labda majezi za Ulaya ziko na alama za misalaba, hii vitu havifai kabisa, hii vitu havifai. Wale ambao wanavaa nguo ambazo zina alama za misalaba, hii vitu katika Uislamu kwa sababu gani? Ile alama wewe unaivaa hauijui, lakini ile alama kwa wenzetu ni dini, ni itikadi, na ndio maana mila na itikadi nyingi dini imekuja kuzivunja. Kila taifa zina mila zao, kila dini zina mila zao, lakini Allah akataka tukusanye sote, akatusanya kwenye mila moja. Mila gani? Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl. Nyote Waislamu dunia nzima, Waarabu, Waafrika, Wazungu, kusanyike kwenye mila moja, mila ya baba yenu, babu yenu Ibrahima, ambaye yeye ndo alikuiteni Waislamu kuanzia huko mwanzo. Kwa hiyo na Mtume alayhi salatu wassalam, utakapomuona katika kudua yake, uongozi wake, alikuwa ni kudwa hata kwenye mavazi. Mtume alitufunza kuvaa libasul mu'mini nisfu saq, nguo ya Muislamu inapaswa kuwa katikati ya muundi au jicho la mguju. Mtume sallama alitufunza mwanamke avae aje. Mtume alayhi salatu wassalam alitufunza binadamu vazi lake ambalo ni bora kwake liwe ni vazi gani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam hakuna cheme akuacha, alitufunza. Kumbe sisi ni sikufata kama anavyosema Ibn Mas'ud ya kwamba anasema kwamba ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fateni dini, fateni yale ambayo Mtume alikuleteni, wala msizue mengine, mlishatoshelezwa. Utasikia kijana ambaye labda anataka mambo ya ubishi, nipe aya ambayo inaharamisha kuvaa jezi, nipe aya na hadithi ambayo Mtume anasema tusitizame mpira, tusifanye hivi. Hiyo sio mada yetu, lakini sio kila kitu patakuja nasun sarihun ambayo itataja jina la cheo nataka. Kuna vitu ambavyo vimekuja mujmaul kalam, yani vimekusanya vitu vingi sana. Kama Mtume alitukataza la tashabahu, msijifananishe na makafiri. Sio tu kufananisha nao kwenye kwenda kanisani, hapana, kwenye kuvaa, kwenye kula, kwenye kusema, kwenye kutembea na kadhalika katika maisha ya kila binadamu. Kwa hiyo lazima tumuigie Mtume kwa kila kitu. Kwa hiyo alama ya msalaba ni alama ya kukubali kwamba wa Mungu ni zaidi ya mmoja, ni alama ambayo haifai kwa Muislamu yoyote kuweza kunana. Sasa hapo inakuja kwa nia ya Muislamu. Kuna kama wasanii tunasikia kwamba wanavaa ile misalaba kwa sharti ya vile vitu ambavyo wanavyovifuata wao, hapo tayari ni kufuru tayari. Na kuna mwingine maskini ya Mungu anakwenda tu ananunua jezi anavaa iko na kamsalaba, yeye ajala muhimu amevaa Barcelona, amevaa Real Madrid. Huyu vile vile tuambia ni kosa, ili jambo la kuvaa msalaba ni kosa, lakini wao hujaingia kwenye ile hukumu ya zile nia zingine za kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hali, unapobainikiwa na haki, jitahidi uifuate, wala usifati tunjia tungine ambato ni twa makafiri. Uislamu wetu umeenea, kiigizo chetu Mtume ameeneza kila kitu, sisi tumfuate, tuachane na mambo yote ambayo yatakaye kuja kututoa katika kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Mtume anatuambia binadamu atakuwa na ule aliyempenda siku ya Kiyama. Kwa hivyo kama unataka kuwa kama Mtume, mpende Rasulul Umma. Kama unataka uishi na Mtume siku ya Kiyama, fata tabia zake kwenye kila kitu, utafaulu duniani na akhera. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Naam, kama kuna mwingine yuko na swali pia anaweza akamuuliza mwalimu angali hapa na kwa muda ambao una. Naam, karibu Meti.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shukran kwa mada ustazi. Kuna sehemu nimesikia ila nimetaka nibainikiwe zaidi kutokana na ule mshahiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Ule swahaba au ule mshahiri nilimsikia alikuwa anataka kumnani Mtume, kumchafua Mtume, ila mwisho akageuka kuwa swahaba.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna yenye ilinipitaga masikio katika darsa fulani, kama katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palikuwa mimbari mbili, mimbari moja ya mashairi na mimbari nyingine ya swala.
Sasa hii ya mashairi sikupata gisi ya kuuliza swali, ila ilinipita masikio. Nilikuwa nataka uiniweke wazi kuhusikana hii mimbari. Je, ni huyo huyo swahaba mwenye alikuwa wa mashairi ndo aliendelea natoa na hii mashairi humo humo kwa hiyo mimbari ya Mtume au ilikuwa ni aje?
Naam, swali lako lizuri la tarehe ni kwamba kwa kifupi Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na maswahaba ambao wana vipaji vingi tofauti. Pako wale ambao walikuwa ni shajaa fil qital, walikuwa ni mashujaa kwenye kupigana vita, wakina Khalid ibn al-Walid na wengineo, na palikuwa ule ambaye ni special kwa ajili ya mashairi na alikuwa hata anatunga mashairi ya kuwapa morale kwenye minasaba tofauti tofauti. Kwa hiyo miongoni mwao ambao ni mashuhuri alijulikana alikuwa ni Hassan ibn Thabit ambao ni shairu Rasulillah. Kwenye tarehe wanamwandika hivyo, mshairi wa Bwana Mtume swalla sallam. Ana mashairi mengi ya kumsifia Mtume, mashairi mengi ya kusifu Qur'ani, vile vitu vizuri vizuri anavitungia utenzi wa kuvitukuza ili kuvipendesha wafuasi wa Mtume ambao ni sisi ndugu Waislamu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimependa kulipanua. Ama jambo la pili ni kweli Masjidun Nabawi ilikuwa na mimbari mbili. Mimbari ya kwanza ndio ilikuwa ile mimbari ya Mtume ya kutolea khutbatul Juma na minasabati ya khutba, na mimbari nyingine ilikuwa inatumika kwenye mambo mengine ya kawaida, mfano pakiwa mikutano pale msikitini, pakiwa sherehe pale msikitini, pakiwa mambo tofauti tofauti, akiwemo hata hiyo ya kuweza kusimama mtu anatoa utenzi na mambo kama haya. Na vile vile mtu aelewe kwamba msikitini sio sehemu tu ya ibada fahasbu basi, hapana. Msikitini watu wanaweza kufanya sherehe, msikitini watu wanaweza kufanyia kwa mikutano, msikitini watu wanaweza kufanyia kwa sporo, mazoezi ya kimwili, lakini yale ambayo anachunga mipaka ya dini, watu wamejistiriki mavazi, wako wa vitu kama hivi. Kwa hiyo msikiti una kazi nyingi sana, wadhaifu shatta tuqamu fil masajid, yaani vitu tofauti tofauti vilikuwa vinatendeka pale msikitini. Kwa hiyo hiyo mimbari ilitumika kwenye kazi nyingi, ikiwemo hiyo ya huyu mshairi wa Mtume kwa ajili ya kutoa mashairi ya Bwana ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo.
Naam, hapo nimesikia tena kuna kitu kapya nimesikia kuhusikana msikiti kufanyia sehemu ya sporo. Msikiti tuifanyie mtu anaweza kaufanyia sehemu ya sporo yenye watu wamejistiri kweli, na tumeshakataza kwenye msikiti ni nyumba ya Mungu na sporo inakuwa ni kiwanja hicho cha mazoezi hicho. Sasa sijui hapa ulikuwa unataka kumaanisha nini vizuri?
Kawaida msikiti unaruhusiwa kufanywa ndani yake aktivite yoyote ile ambayo haivunji sheria. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo ikiwa kuna aktivite yoyote ile ambayo haivunji sheria, mikutano, mazoezi ambayo ni sport na nini, hayavunji sheria wala hana madhara na ile eneo, inaruhusiwa. Mfano hata kuwachezesha watoto, mfano hata ile sport ya kurukaruka mle mle msikitini, lakini kwa sharti hiyo sport inaleta madhara kwa lile jengo na hiyo eneo na hivyo vitu, mambo kama haya. Ikiwa watu wataona kwamba hili jambo halivunji sheria na halileti madhara katika hili jengo letu la msikiti, hilo ni jaiz, wala hamna shida hata moja. Lakini za kusudia kwamba ni haya masporo tunaona kwamba mipira watu wa nani, hapana. Nilikusudia kwamba labda ni mazoezi madogo ambayo yanaweza akasimamishwa mle ndani msikitini na hilo eneo kwamba lilikuwa linatosha kwa ajili ya kufanya kazi kama hii. Nilikuwa nikala sabili ni mithali ili inaonyesha kwamba msikitini kunafanyika kazi nyingi tu, si kwamba ni swala peke yake. Hapana, kazi nyingi tofauti ambazo leo ndio maana tumefeli. Watu wengi wamechukulia kwamba msikitini ni fasi ya ibada ya swala peke yake. Hivi kweli msikiti ambao umechukua milioni 600 mpaka bilioni 1 iwe tu ni sababu ya kuswali swala ya dakika 5 na basi? Ingekuwa ni hivi tungeswalia fasi ya kawaida ikaisha. Kumbe lile jengo liwape Waislamu faida nyingi, watu wakae pale watathmini mambo tofauti, uzuri wa jamii yao, watafsiri wakae pale wazungumzie probleme ya jamii zao, probleme ya mafamilia, tufanye aje, itakuwa kama msikitini. Mfano tungekuwa tunasema badala isha wanaume tuwe tunakaa chini tutathmini probleme moja ya familia yetu. Mfano wanawake wa Kiislamu hivi sasa pamevuma mambo ya kuto kujistiri vizuri kimavazi. Pale pako wababa wa Kiislamu, jamani, mwende mkae familia zenu, mfanye 1 2 3, pigeni vita chikiti. Kila baba ambaye amesalia msikitini aende nyumbani kwenda kupambana hili jambo. Ni msikiti na kumeleta faida kwenye maisha ya majumbani kuliko kusali salam salam, watu wanakwenda, inakuwa msikiti au kufanya kazi yake ipasavyo. Ndio nilichokusudia inshallah, wallahu a'la wa a'lam.
Naam.
Labda Hapo kidogo katika hili suala la msikitini kuwekwa activity fulani. Katika ukisoma katika tarehe sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatueleza kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na harakati nyingi tu sana katika msikiti wake. Miongoni mwao hizo harakati ilikuwa pale pale ndio mustashfa, ilikuwa ni hospitali ambapo walikuwa wakitoka masahaba vitani, wale ambao wameumiliwa walikuwa ratibiwa wengine pale pale msikitini. Msikiti wa Mtume ulikuwa unahifadhi watu ambao walikuwa hawana makaazi, wakiwekwa wakina Rabii walikuwa wanaishi msikitini. Palikuwa sehemu hasa ambayo inajulikana kama ni sehemu ya watu ambao wale maskini, sawa. Lakini katika maendeleo ya kidunia ya kisasa, ndio maana leo unaona msikiti umepanuka, msikiti umekuwa mkubwa, lakini wanaweza wakatenga vitengo hasa, mathalan nyumba za pembeni, masale ya pembeni, kitu kama vile hicho. Ija pia nilikuwa nataka niungie katika hilo swali. Naam.
Barakallahu fika Sheikh Iman, kweli kabisa, jazakallahu khairan.
Naam, kama kuna mwingine pia anaweza kuwa yuko na swali anaweza akauliza, lakini kabla ya kuendelea tumepata tangazo la ndugu zetu wa Frères et Sœurs Musulmans kuhusikana na uchangiaji wa musabaka awamu ya 5 ambayo wanaifanya musabaka sasa hivi, wako wameanza kuchangisha misaada katika suala la musabaka mkubwa ambao unafanyika katika nchi ya Burundi. Wale ambao chochote cha kuchangia inshallah, siku za usoni tutawaelekeza ni sehemu gani ambayo wanaweza wakawaona wahusika wenye kusimamia masala mazima hayo ya musabaka. Tutakuwa tukiweka picha hapa inshallah, wakaona ikina nani ambao wanaweza kuwasilisha michango yao yoyote ile kwa ajili ya kusapoti swala zima la musabaka. Naam, tukiendelea na shughuli zetu hapa, kwa yule ambaye anaweza akapandisha mkono au akaandika tukamsomea ustaz, na masala yanaendelea vizuri, na mada ya leo mashaallah naona ilikuwa na nashid, hamasa nzuri, na naona kwamba bismillah mashaallah na watu wamehudhuria kwa wingi. Allah akubarikini, kuhifadhini na kujalieni katika kampeni kama vile hizi. Na pia tunapenda kukumbusha siku za usoni, inshallah wiki mbili zijazo kuna darsa ambalo litakalo kuwa linafanyika kwenye Zoom la kusomesha Riyadhus Salihina. Shekhe ambaye anatupa darsa hili litakuwa ni siku ya Jumatatu, lundi, mardi na mercredi. Itakuwa ni siku tatu kwa wiki, lundi, mardi, mercredi, baina sala ya magharibi na lishai, baina sala ya magharibi na lishai. Tuko tunatengeneza matangazo, tutakurushieni, tutakuonesheni. Ni shekhe wetu mpendwa, mzee wetu Sheikh Salum, muhaddith katika fakulti hiyo hiyo ya hadith. Insha Allah tutakupeni kadiri na siku namna kwenda ima katika suala la watu kujifunza. Tuache yale mambo tu ya kusikia, lakini tuwe na mfumo wa kuwa wanafunzi katika yale ambayo tunayoyasoma na tuweze kuyapratike, na hasa ima kwa wale ambao watakaoweza kuwa na vitabu wawe na vitabu, kwa wale ambao hawatoweza tutafanya mfumo wa PDF wa kuwa tunachukua mlango mzima au hadithi kadhaa tunawatumia, wanakuwa wanafuatilia darsa na huku wako na vitabu ima kwa lugha ya Kiswahili wa ima kwa lugha ya Kiarabu, wale ambao watakuwa wanaweza kama wanafunzi, ili ile hadithi moja ambayo tunaipata kwa shekhe wetu muhadith na sisi tuweze kuweza ingalau kuifundisha kwa wengine. Tutawatolea matangazo na kuambia program inavyokwenda siku za usoni biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, maswali karibuni wale ambao wana maswali. Naam. Upande wa kuandika huo unatumia link. Kuna ndugu yetu anasema huo unatumia link, inshallah tutalifanyia kazi pia hilo la kuwa tunatuma link katika masala hayo. Naam, na kama hakuna maswali basi tumpe nafasi shekhe wetu ili aweze kujiandalia pia kunako swala ya magharibi huko nyumbani, na sisi tuweze kujiandaa na sala ya asri biidhnillah tabaraka wa taala. Tunatoa dakika mbili au moja kama kuna swali liweze kuulizwa, na kama hakuna swali tutamuomba shekhe wetu atupe nasaha ya mwisho, kisha afikia anatufungia na kikao chetu biidhnillah tabaraka wa taala. Pia kwa kumalizia tunapenda kuwapongeza wale ambao wanaojitolea ingalao kwa kusapoti Zoom yetu kuhusikana na masala mazima connection. Tunawasapoti Tunawashukuru kwa sapoti hizo ambazo wanaendelea kujitolea. Hatujamlazimisha mtu wala hatujamuomba mtu. Kwa yule ambaye anaona kwamba mimi nina hirsi, ninatamani kitu hiki cha Zoom kiendelee, anaweza akaniona nikampatia mpango mzima au programu nzima biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuweze kuipanua Zoom yetu hii kwa masala mazima na program tofauti tofauti kwa ajili ya kuendeleza dawa katika nchi zetu hizi za Ulaya na kuweza kuendeleza dawa katika nchi zetu huko za Afrika biidhnillah. Karibu Ustaz.
Na asante sana Sheikh wangu Sheikh Kudra Abduli, Allah kulipe kila la kheri. Ningependa tu kuwapa moyo na kuwashukuru sana wale ambao mnasimamia hii programu ya Zoom. Kwa kweli inaleta athari kubwa na faida nyingi katika mshtama wa Kiislamu. Hamwezi mkaelewa ni kiasi gani mawaidha yanatembea sasa kupitia hizi programu za internet, lakini kwa kweli ningeomba chombo hichi kidumu, kiboreshwe, watu wakilee, ili baada ya siku kuondoka duniani tuache athari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa kwazo. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah anasema katika sura Yasin ya kwamba hakika sitawafufua watu, nuhyi al-mauta, tuna uwezo siku ya kesho tutafufua watu, wa naktubu ma qaddamu wa atharahu, na si watu tunaandika matendo ya binadamu wanayotanguliza na athari watakazoziacha duniani. Kumbe haya mambo ya mazumu na nini, vitu ambavyo tuna create hapa duniani vya kheri, tujitahidi tushikamane navyo mpaka mwisho wa pumzi yetu ya mwisho, ili viendelee kutupa thawabu tutakapokuwa makaburini, na tuache kheri na baraka kwa wale watoto wetu ambao watakaye kuja baada ya siku kuondoka duniani. Kwa kweli tushikamane, tupendane, pale ambapo kuna kasoro tuvumiliane, tutizame kheri kubwa iliyoko kuliko kutizama mapungufu madogo ambayo yanajitokeza usiku na mchana. Na kushukuruni sana pale ambapo nimepatia ni taufiki ya Allah, na pale ambapo nitakuwa nimekosea basi ni uchache wa elimu yetu. Allah aweze kutusomesha na kutubarikia inshallah. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna Allahumma ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairal jazai jami'an. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.